Mkiwemo nyinyi wote kwa pamoja. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya mafunzo haya ya mwaka 2021 inasema mafunzo ya mwanamke mjasiriamali kujiwezesha kiuchumi. Kauli mbiu hii inalenga kutoa ujumbe ufuatao kwa jamii ya Watanzania. Moja, kuwawezesha wanawake kushiriki kikamilifu na kwa ufanisi katika kutambua uwezo wao wa kubuni, kutumia rasilimali zilizopo ili kujiongezea kipato na kuondoa umaskini na hivyo kujiletea maisha bora zaidi. Mbili, kuwawezesha wanawake kuingia katika uchumi wa viwanda na kuweza kujiajiri na kuajiri wengine kupitia mkono wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Tatu, kuiwezesha jamii ya Watanzania kuona bayana na kuipa thamani inayostahili mchango wa wanawake katika maendeleo yao ya kifamilia na taifa kwa ujumla, kupanga na kutekeleza mipango itakayozingatia usawa wa kijinsia. Nne, kuwawezesha wanawake ambao wengi ni wazalishaji mali katika sekta ya kilimo, ufugaji, uvuvi, uchimbaji madini, viwanda vidogo vidogo na sanaa za mikono. Wanawake katika sekta ya kilimo ambayo ndiyo chachu ya viwanda kwa uzalishaji malighafi, mfano ufuta, alizeti, mawese, korosho, pamba, viungo na kadhalika, wanakabiliwa na tatizo la elimu elekezi, stadi na nyenzo duni, ukosefu wa mitaji, ujuzi mdogo na kutokuwa na miliki ya ardhi. Tano, kuikumbusha, kuielimisha na kuihamasisha jamii ya Watanzania itambue na kujua umuhimu wa kuwawezesha wanawake kushiriki katika michakato yote ya shughuli mbalimbali za maendeleo ili kuleta maendeleo chanya kwa wananchi katika sekta za kiuchumi na kijamii. Sita, jukumu la kuwawezesha, kuwaendeleza, kuwashirikisha na kutowabagua wanawake wote bila kujali hali zao, uwezo walionao. Jukumu hili ni la jamii nzima ya Watanzania kuanzia ngazi ya familia hadi taifa na sio jukumu la serikali pekee au mashirika yasiyo ya kiserikali kama Equal Opportunities for All Trust Fund kama watu wengi wanavyodhania. Na mwisho saba, wanawake ni watu muhimu katika jamii, hivyo wanahitaji kupewa kipaumbele katika kuwawezesha kielimu, kijamii, kisiasa na kiuchumi. Masuala yao yatahitaji kushughulikiwa kwa haraka kwa ujenzi wa taifa lenye uhakika na mafanikio makubwa kuelekea Tanzania ya viwanda.
Kwa historia yetu ya miaka 23, wajibu wetu huu, tumebarikiwa kukupata wewe mgeni rasmi ambaye ndiye mhusika mkuu wa majukumu ya kadamnasi hii walioibeba uchumi na viwanda katika nchi yetu. Ni wazalishaji wakubwa wa malighafi za aina zote za viwanda, watengenezaji ajira na wapiganaji wa umaskini, ujinga na maradhi katika taifa letu. Tunajua kazi yako awamu hii ya sita ina majukumu mazito kujenga uchumi wa viwanda, lakini umetenga muda wako kufika kwenye mafunzo haya ikiwa ni ishara kuwa wizara husika inawajali wanawake wajasiriamali kama kitovu cha uchumi wa viwanda nchini chini ya wizara yako.